Sasa mwanamke ukiwa mwongeaji afu umeolewa, lazima ufunge speed governor. Hakuna mwanaume anayempenda mwanamke mwongeaji sana. Wanaume hawapendi maneno mengi. Wanaume ni watu wa mipango, hawapendi haifai. Hata angekuwa mtume, hata askofu mkuu, hata mimi unaniona hapa, mimi ni mtu wa rohoni sana, usinione hivi. Lakini sipendi mwanamke mwongeaji, awe mke wangu au awe mke wa mtu mwingine, naye namchukia. Maneno, hakuna kibaya. Maneno mengi mwanamke ya nini? Leo mchungaji nafungua hii, nafungua au ndio nimepatia nafasi humo. Hasa ukiwa mwongeaji sana. Ukiwa mwongeaji sana, ukiona mume wako amekasirika, chukua kikombe kachota tu maji kidogo, fungua mwenyewe. Sasa ndio mume wako ametoka huko, amechukia, amemkwaza. Inabidi Rozana, umemeza, usimeze wewe. Rozana, mimi sikuelewi. Haya ni maigizo sasa. Ila nakuelewa sana. Na maneno ya mafuta hayafanyi kazi kwako. Sikuelewi, na kama hutaki hapa ondoka, toka kabisa mahali hapo. Unasemaje? Una neno la kusema? Hana neno, amefumba maji. Ukiona wewe ni mkorofi kuongea, wekaga maji mdomoni kwa muda mrefu. Sasa umemeza maji wewe. Haya, nenda na maji yako. Makofi kwa Bwana Yesu. Wanawake tupo. Wanawake tupo. Hebu niwaone mkiwa mmesimama mmepunga mikono wote. Wengine wanawake hamjasimama, ni wanaume ni wanawake. Nimesema wanawake sio waliovaa sare. Nyie ndio mnaochongaga sana maneno. Mnaokaa manake ni wachongaji, mnachonga. Chonga maneno mpaka mnakwaza. Tawanyosha na injili mahali hapo. Pigia Bwana Yesu makofi.